Kutokana na utumishi wa umma, ni muhimu sana mkurugenzi wa uchaguzi aendelee kuteuliwa kutoka miongoni mwa watumishi wa umma kama ilivyobainishwa kwenye kifungu cha 18 1 na 2d cha mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa sababu zifuatazo: Unyeti wa kazi ya uchaguzi kwa sababu unabeba usalama wa nchi. Hivyo ukileta mtu ambaye hana miiko ya utumishi wa umma ambayo ndio msingi wa uwajibikaji, anaweza kuingiza nchi kwenye machafuko. Aidha, mtu aliyeko ndani ya utumishi wa umma kuna namna ambavyo taarifa zake za utendaji wake uko bayana zaidi ukilinganisha na mtu ambaye yuko nje ya utumishi wa umma. Hakuna madhara yoyote kwa mkurugenzi wa uchaguzi kutoka kwenye utumishi wa umma kwa sababu mchakato wa upatikanaji wa utumishi wa umma ambao mkurugenzi anatokana na mchakato huo haujawahi kutiliwa mashaka. Utumishi wa umma ni wigo mpana ambao unajumuisha ofisi zote zinazohusiana na umma ikiwemo vyama vya siasa. Aidha, utumishi wa umma ndio hao hao ambao wamekuwa wakishiriki shughuli mbalimbali za serikali pia. Kisha kuwa mtumishi mwandamizi unakuwa na uelewa mpana wa mambo mengi, na ikumbukwe kuwa utumishi wa umma ni tofauti na wa serikali. Utumishi wa umma na utumishi wa serikali. Pamoja na kwamba mkurugenzi wa uchaguzi anatokana na utumishi wa umma, bado kifungu cha 18 1 cha mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kimeweka sharti kwamba lazima apendekezwe na tume, jambo ambalo linaendelea kudhihirisha uhuru wa tume. Mwenyekiti na makamu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wasipitie kwenye utaratibu wa usaili unaoainishwa kwenye kifungu cha 9 cha mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na badala yake aendelee kuteuliwa kwa kuzingatia ibara ya 74 1 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 kama ilivyobainishwa kwenye kifungu cha 10 1 cha mswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa sababu zifuatazo. A, iwapo watafanyiwa usaili na ikatokea upande mmoja wa muungano ndio uliojitokeza kuomba nafasi hizo, mwenyekiti na makamu mwenyekiti naweza kupeleka kuvunja ibara ya 74 ya katiba ambayo inataka uwakilishi wa upande zote mbili za muungano kwa nafasi hizo. Wakati mwingine inaweza kutokea upande mmoja usiombe nafasi mojawapo kati ya hizo, na hivyo kuwepo kwa uwezekano wa kukosa uwakilishi wa kimuungano. Tayari ni viongozi wanaoaminika. B, tayari ni viongozi wanaoaminika kuwa wanatoka katika muhimili wa mahakama ambao ni muhimili huru kama ilivyo kwa muhimili wa bunge, na kama wanakuwa na sifa ya kuwa wakili kwa kipindi cha miaka 15. Ni wazi kuwa wanakuwa na uzoefu na kutosha, na kabla ya kuwa mawakili husailiwa na jaji mkuu na kuapa kiapo cha uwakili. Pia wananchi wana imani na muhimili huo pamoja na wakili kwa kuwa huwezesha kupata haki zao. C, kwa vyeo na nafasi zao ni watu ambao wamepitia michakato mbalimbali ya uteuzi na kuaminiwa, hivyo ni uthibitisho tosha kuwa wanatosha na wanazo sifa za kuteuliwa kwenye nafasi husika bila kusailiwa. D, naaminiwa kwa sifa za kushika nafasi hizi ambazo ni nyeti sana katika taifa hili, hivyo kuongoza tume ni kuwapa wananchi imani zaidi wananchi.
Majaji ni watu wanaoaminika katika jamii na ni watu wanaofuata maadili, utendaji, haki na uadilifu katika kutimiza majukumu yao. Hivyo suala la kufanya maamuzi sahihi haitakuwa na shaka yoyote. Na nifanye nyongeza kidogo katika sehemu hii. Jana nilisema ya kwamba katiba hii ni yetu ambayo sasa tunafanya mabadiliko, na mabadiliko ni sehemu ya ukuaji. Unapokuwa unabadilika, hata ukiwa kijana kuna nguo unazovaa baadaye uyachomi moto, lakini unafanya mabadiliko yale kwa maamuzi kwamba sasa naona hii hainifai, nafaa hii. Nilisema mambo yale ambayo sasa tunafikiri hayafai, lakini baadaye tena mengine tutayataka. Nina neno moja ambalo ningependa kusema katika mabadiliko haya. Moja ya vitu vigumu sana ni kuiga tamaduni za mataifa mengine. Ni vizuri kuiga, sababu mabadiliko ya binadamu lazima uige, lakini mabadiliko yatokane na utashi wako na maisha yako, sababu ukiiga mwenzako ana sababu za kuiga. Kama nchi yetu ya Kenya hapo jirani zetu, mfano mdogo, wenzetu wameanzisha serikali ya majimbo, lakini ukikutana na wao kwa sehemu, na sisi tunatamani kuwa hivyo, lakini ukikutana na wao wanakueleza jinsi walivyo na mzigo mzito sasa. Kwa hiyo kila kitu tunachokitamani kukifanya tuna wajibu wa kufikiri itatufaa kwa kiasi gani na itatuathiri kwa kiasi gani. Nilitaka niweke hilo. La lingine la mwisho, mwenyekiti, mimi nishukuru sana taasisi zetu za dini kupata nafasi hizi za kuleta mawazo, kwa sababu tunapopata mawazo ya kupata nafasi ya kuleta mawazo hapa, sisi ni sehemu ya kujenga taifa hili. Isipokuwa tu mimi ninafurahi sana namuona Baba Askofu Shoo, Askofu Hota na wengine. Isipokuwa tu kile ambacho mimi nahofia ni namna tutakavyokuwa tunaweka mawazo yetu, ili mawazo yetu isiwe kama sehemu ya kupingana na serikali. Kwa sababu niliona naweza ukatoa matamko fulani, mwingine akatoa tamko nzito, alafu taasisi ya upande wa pili ikasimama ikapinga, unakuta tunagawanya taifa. Hili nikasema nalo tuliangalie, ili tunapotenda kazi tuweke mazingira mazuri katika taifa letu. Ni vizuri sana, na tena narudia, ni vizuri sana kuwa na nafasi hizi, ila nafasi hizi tunaomba tuwe tunatumia kwa busara, ili tusifike siku moja tukagawanya, sababu tutagawanya taifa. Kishaanza kusimama upande mwingine, kusimama kwa udini, upande ule kusimama kwa udini, nchi inagawanyika, kwa sababu huyu anasema hivi na mwingine anasema, aliyesema ni nani? Aliyesema ni fulani, ngoja mimi niseme hivi. Ni muhimu, narudia kusema, sisi kuwa na nafasi hizi, na sisi ni sehemu ya kujenga, isipokuwa tunahitaji kuwa na utaratibu ambao utafaa kuiacha nchi katika hali ya amani, ili tusije tukaigawanya taifa hili siku moja kwa udini. Nashukuru sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.